Haijakaa vizuri kichwani. Sikiliza, wanasiasa hawa hapa. Sisi tuko timamu, simsikize Mtei, tuko timamu vizuri, tumeinyoka akili zetu. Hawa hapa kwenye ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana, tuanze kujitambulisha hapo Chadema. Tuko na nani kwenye ngenga za siasa leo?
Okay, jina langu ni Dorcas Francis, natoka Chadema jimbo la Kawe, kanda ya Pwani. Mimi Chadema nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji kanda ya Pwani na mwasisi wa Bavicha Queens.
Karibu sana kunako CCM, chama kubwa.
Jina langu ni Amani Ayubu Ndahani, mwenyekiti UVCCM UDSM tawi la Mabibo Hostel.
Ngenga za siasa.
Na saa nyingine ndani bwana, wapinzani wenu wanatolea mfano taifa kama la Rwanda lina rais labda mmoja tutoka alipomaliza zile vita za wenyewe kwa wenyewe, eti wametuzidi.
Yes.
Sisi tuna marais 6. Unasemaje Ndahani?
Na swala la awamu ni utaratibu wa nchi, lakini lazima tukubali kwamba tangia tumepata uhuru kuna hatua tumepiga kutoka pale tulipokuwepo mpaka sasa. Na nimfahamishe tu kwamba kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa ya 2025 kuelekea 2050 tunaona kwamba kuna vitu vingi vinaenda kubadilika huko mbele, na tutakuwa moja ya taifa ambalo litakuwa ni la kutazamwa hususan barani Afrika na mataifa mengine yataendelea kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo mimi dada Dorcas nikutoe wasiwasi au nikutoe mashaka kwamba Chama cha Mapinduzi bado chama imara na kina uwezo wa kuendelea kuiongoza nchi yetu kuelekea yale maendeleo ambayo wananchi wanayahitaji hasa.
Ngenga za siasa.
Labda Ndahani, kwa swala la msingi kuhusiana na wao, mnavyosema wamekuwa wakiyasemea matokeo kutokubali. Wewe una swali gani la msingi kuhalalisha matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata na kuona ni sahihi ili Dorcas sasa hivi akujibu hapa?
Mimi swali moja tu nimuulize dada yangu Dorcas. Nyinyi vyama vya upinzani hususan Chadema, mnadhani mnatosha kuiongoza hii nchi kuelekea yale maendeleo ambayo mnayasema nyinyi?
Ngenga za siasa.
Naomba nikujibu kama ifuatavyo.
Ndivyo.
Sisi kwanza sisi tuna sera zetu. Tumetoa sera zetu kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 93, then 2018 tulitoa sera zetu zenye maeneo 12 na vipengele 48 anuwai katika swala zima la uchumi, utamaduni, masuala ya kijamii na kadhalika. Na sisi tumejiainisha, tunaamini katika uchumi wa soko jamii, yaani serikali inaweza tu kusupport wananchi, lakini wananchi wao sasa ndio wanaweza kufanya kama ni biashara, kufanya kazi zao, yani ile ambayo inasema public partnership, yani kwamba wananchi wana uwezo wa kumiliki uchumi wao. Ndio maana tunasema ile uchumi wa soko jamii. Hiyo ni sera yetu ya uchumi. Na katika masuala ya kidiplomasia, sababu kama nchi sisi ni sio kisiwa, tunaamini katika diplomasia ya uchumi ambayo tumeona diplomasia ya uchumi, sera yetu ya nchi ilikuwepo 2001 enzi za Mkapa, na mwaka jana na mwaka huu recently ile mpaka April kulikuwa na marekebisho ya sera yetu ya mambo ya nje. Sisi kama Chadema tunaamini kabisa katika uchumi wa soko jamii na vile vile katika anga za kidiplomasia, katika uchumi, diplomasia ya uchumi, na katika maeneo yetu anuwai ikiwemo utalii, tourism na masuala mengine ya kijamii. Lakini sisi anasema sisi tayari, naomba nimalizie
Labda kwa kulinda muda,
Ngenga za siasa.
na nimalizie nimwambie ndani, sisi tumeshashika majiji ikiwemo jiji mamea na hizi halmashauri tuliziongoza vizuri. Kwa hiyo kusema kwamba tupewe nchi sasa, kwa sababu tayari huku chini tulishaweza na tumeweza na wananchi wanatukubali.
Ndahani anaguna.
Kwa hiyo ukisema na anapoguna, nataka tu nimrudishe kwamba tunasema namba hazidanganyi na historia haifutiki. Tumeshika nafasi mbalimbali, tumeleta mabadiliko chanya, na hata serikali yoyote ile lazima iwe na licha ya hivyo, sisi chama chetu ni cha mrengo wa kati kulia, yaani sisi ndio Republicans ya Marekani anayoiona leo, sisi ni akina CDU ya Angela Merkel, Conservative ya Uingereza, hao ndio washirika wetu sisi.
Wakina Trump.
Katika masuala mazima tukikuambia tutaleta uchumi uwe rafiki na nini, tunaongea kutokana na vitu ambavyo tumeshawahi kuvifanya. Kwa hiyo akituambia tuko tayari, tuko tayari. Tumeliongoza jiji la Dar es Salaam, jiji mengine yote, tumeongoza jiji la Arusha na halmashauri kadha wa kadha, na tuli perform vizuri sana na tuliweza kuicriticize serikali na kuonyesha kwamba mkitupa nchi sisi tutafanya hivi. Na ndio maana leo katika chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu tunashiriki na wananchi wanatuelewa, wanatukubali.
Hivi ndani unamsikia huyu dada?
Na sera
Namsikia na Dorcas vizuri, ngoja tu.
ngoja Ndahani nimalizie kitu. Sisi sera katika ile manifesti yetu ya 2020 tulisema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Juzi Kamala Harris anavyofunga kampeni zake anakuambia, anawaambia Wamarekani chagueni haki na maendeleo. Nika remember kwamba sisi tulikuwa way far back, yaani sisi tulikuwa one step ahead Kamala Harris, kwamba tunaamini katika uhuru, haki na maendeleo ya watu. I think sisi ukisema je, tunastahili kupewa uongozi? Tunastahili kwa sababu tayari tulishapewa katika nyadhifa mbalimbali na tumeonyesha uweledi wetu.
Ngenga za siasa.
Aha, ndani.
Kwanza nimwambie tu nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na viongozi kwenye taifa hili wanapatikana kwa kupigiwa kura na wananchi. Sasa wananchi ndio wenye uwezo wa kuamua nani awe kiongozi.
Okay.
Ndio maana wanaendelea kuiamini CCM na ndio maana CCM iko madarakani, ni kwa sababu wananchi hawajaiamini bado Chadema kuipa madaraka ya kuongoza nchi. Hiyo mimi nasema hivi, Chadema bado hawatoshi kuongoza taifa letu la Tanzania. CCM bado iko imara kuendelea kuiongoza taifa la Tanzania.
Ngenga za siasa.
Kwa mfano Ndahani, Chadema wanavyotaka uwanja sawa, wamelalamika hapo, kwa mfano wagombea wao wamekatwa kisa tu hawajajaza vizuri fomu. Unadhani sasa hiyo haiwanyimi ushindani, mshindane nao kwenye uwanja wa wazi ijulikane?
Mwenyekiti, mtu anakatwa kwa sababu maalum. Kama amekosea kujaza fomu, kwa nini asikatwe? Dada Dorcas, utaratibu unafahamika. Umeambiwa ujaze fomu kwa utaratibu unaokubalika. Wewe umekosea.
Ndahani,
Unadhani utarudishwa kwa sababu tu wewe ni Chadema? Hakuna huruma za hivyo, hata kama wa CCM akikosea.
naomba nikwambie kitu.
Ngenga za siasa.
Naomba nikwambie kitu. Nimejaza fomu, nimekuwa katibu wa jimbo la Kawe, ninaendesha uchaguzi. Amebandika pale fomu yangu, mtendaji ameandika hivi, mgombea hajateuliwa, hajui kusoma na kuandika. Unanielewa vizuri? Napojadili swala hili, ujadili ukiwa na facts and figures.
No.
Anaongea kwa akiwa ninamueleza uhalisia wa vitu ambavyo tumevifanya. Anavyosema hakuna evidence, namwambia mimi nimejaza fomu, nimeambiwa sijui kusoma na kuandika. Nchi nzima watu wanaambiwa wajui kusoma na kuandika. Alikuwa form 4 huko shuleni kwake. Sisi tunajaza fomu. Leo anakuambia hivi, ukiwa hakuna huruma, hakuna huruma, hakuna mtu atakupitisha hivi hivi kama umekosea kujaza fomu. Na ngoja hata nimuulize, anaifahamu fomu ya serikali ya mtaa?
Dada Dorcas, kwenye ujazaji wa zile fomu, mtu anayekosea sio kana kwamba tu yule ambaye hajui kusoma na kuandika. Kukosea kupo kawaida. Kwa hiyo unapokosea unaadhibiwa kulingana na vile ulivyokosea.
Yeye ameambiwa hivi, sikiliza. Ndani. Judgment aliyopewa ni kwamba hajui kusoma na kuandika, hiyo ndo judgment. Sio amekosea, hajui kusoma.
Sasa kwenye hilo dada Dorcas, mimi siwezi kusema kama ni kweli au hapana, kuwaaminisha watu kwamba ni hivyo.
Nenda kwenye vituo, fomu za wagombea zimebandikwa. Ukishasoma zile fomu utakuja kuelewa nini tunakizungumza hapa. Hakuna mtu anasema propaganda, oh CCM watu wabaya sana nini nini, oh watu wamekosea kujaza fomu, kukosea ni ubinadamu. Wewe umeambiwa hujui kusoma na kuandika, umejaza fomu jina lako kamili, umeambiwa hujui kusoma na kuandika. Hatuongelee habari ya propaganda hapa, tunaongelea vitu viko kwa ground. Na leo ndugu Ndahani, majina ya wagombea yametoka, wenye kuteuliwa wameteuliwa, waliokatwa wamekatwa. Nenda kwenye vituo kesho viwili vitatu, alafu uangalie, alafu utaelewa tunachokizungumza hapa.
Ngenga za siasa.
Na mimi nataka tu nimwambie Dorcas kwamba asiwe na wasiwasi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kinachofuata demokrasia na kinachoheshimu pia vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo kwa namna yoyote vile hakiwezi kuiviolate demokrasia ambayo kinaisimamia kuanzia ndani ya chama chenyewe mpaka nje, tofauti na nyinyi vyama vya upinzani, hususan chama chako ndugu yangu Chadema, ambacho nyinyi pia mnaitangaza demokrasia, lakini huko huko ndani kwenu huenda pia mnaiviolate hiyo demokrasia. Kwa hiyo muendelee kujifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo baba wa demokrasia katika taifa letu la Tanzania.
Ngenga za siasa.
I respect that actually. Na nataka tu nimwambie, mimi niko kwenye siasa pia tangu niko mdogo sana.
Yeah. Oh.
Nimwambie tu siasa hatuhitaji washabiki. As a young person unahitaji kuwa ndio bwana ndio bwana. Lazima uwe very principled. Misingi ya demokrasia inapopindishwa you talk. Sawa. Misingi ya demokrasia inapopitishwa either ndani ya chama chako au nje ya chama chako you talk. Yaani hakuna kikosi cha praise and team. Yaani kikosi cha ushangiliaji kwenye siasa. Ukiwa hivyo unakuwa chawa wa watu. Watakutumia, utakuwa daraja. Yaani hiyo na kwenye siasa hamnaga mtu anapenda penda watu Kwamba watu nakupenda sana Ndahani, wanakupenda kwa sababu kuna mstari hujavuka. Kuna siku ukivuka huo mstari nobody likes you. So haya mambo ya kusifia sifia chama chako hata kama kinakosea, huo si uzalendo wa kweli.
Nakushukuru sana Dorcas na mdogo wako Ndahani.
Sawa.
Niwatakie tu mema. Najua mkikutana barabarani mtasalimiana, si ndio eh?
Yeah, definitely.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ndio ngenga za siasa. Hiyo ni mitazamo binafsi kabisa ya wanasiasa wakibishana kwa hoja kwenye yale mambo au kwenye misingi ambayo wao wanaona ni sawa, kwenye mambo ambayo wao wanayatazama kuwa sawa, basi ndio hayo ambao wamekuwa wakiyazungumza hapa kwenye ngenga. Lakini kikubwa tu nasisitiza kwamba ni mitazamo yao binafsi kwenye hili. Bado tuko hapa, tutarudi, yako mengi ya kuzungumza. Uliona video yule ndugu yetu ambaye amefukuzwa, mpangaji ambaye alifungiwa ndani kwanza masaa 27 na baadaye vitu vyake vikatolewa nje. Imekaaje ile? Notice inatajwa ilitumwa kwenye ujumbe mfupi, ikawa wakaICC mtumaji, yaani mpangishaji aka-ICC kwa mwanasheria wake. Ikoje hiyo? Basi haya na mengine mengi tutajibu hapa, yako majibu ya maswali yote. Kama umeona ile video na ilikuchanganya ikakupa maswali mengi kwamba hivi inawezekana ukapewa notice kwenye simu, inawezekana kweli notice karatasi tukiwa ipite serikali za mtaa na mambo mengine kama hayo, kama wengine ambavyo wanafahamu ilikuwaje kisheria, ikoje, mtu akitaka kuondoa kwenye nyumba ambayo ushailipia umepanga, anatakiwa kufuata utaratibu gani? Je, kufungiwa ndani ni kosa sio kosa? Au alimradi upo tu kwenye himaya yake, mtu anaweza kukufanyia chochote? Basi maswali haya na mengine mengi majibu yake yako hapa hapa kwenye Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Tukirudi.